From page zenu, account, profile pictures, setup nyingi mbalimbali mmezifanya. So kama una viporo unaweza ukarejea katika video ambazo tayari umeshazifundisha alafu ukafanya. Sisi hapa tunajifunza sasa how to sell, kwa sababu biashara bwana, mwisho wa siku ni tuuze tupate pesa na tuweze kudominate soko. So mimi kazi yangu ni kipengele changu nitakufundisha jinsi ya kuuza na namna ya kuweza kuifanya biashara ikue au dominate soko. Biashara nyingi zinafeli kwenye how to scale. Nyingi zinafeli kwenye how to scale. Kumpata mteja wa kwanza ni rahisi, mteja wa pili ni rahisi, mteja wa tatu mpaka wa 10 ni rahisi. Lakini ku scale up, mfano unachaji 50,000, ukue sasa uanze kutengeneza milioni 10 ni ngumu sana, na failure mojawapo ni mifumo ambayo inajengwa mwanzo wa biashara wakati inaanza. Kwa hiyo madarasa kama haya ni muhimu sana na crucial kwa sababu yanakusaidia kujua vitu gani nifanye ili niweze kuscale up. Na katika kuscale, kuna msemaji mmoja anasema sales ni sawa na mapigo ya moyo. Ikiwa biashara yako haina sales, ina maana mapigo ya moyo hamna. Pesa ni sawa na damu, pumzi. Kama pesa hamna, pumzi hamna. Kwa hiyo sikiza kwa makini ambapo unaweza kuvipractice, actually vyote tutavipractice ili uweze kuscale your business, ili uanze kuingiza kutengeneza mapigo ya moyo na pumzi. Na leo typically nataka nizungumze kuhusu how to position your product, how to position your service, ili uelewe sasa how do customer pay us, wanatulipa vipi na kwa nini wanatulipa, ili ujue how to position your products ama your services. Now, najua humu ndani tunaotoa huduma na tunauza bidhaa. Sasa katika kutoa huduma na kuuza bidhaa, wote tunapitia katika mtindo mmoja, lakini katika ufanisi au utendaji ndio tunatofautiana. For instance, kila siku umeposti bidhaa zako au umezinadi bidhaa zako, umeonyesha bidhaa zako, kila siku umesema huduma yako, umeisema bidhaa yako. Yes, ni kitu kizuri, kwa sababu wanasema watu saa nyingine wanapenda kuona, kukusikia na kadhalika. Ni right, ni sawa kabisa. Na kutokuonyesha bidhaa yako, kutokuonyesha huduma yako inafanya watu wasikuelewe unachokifanya. So mimi naitwa Aisha, nauza madera. Haya ndo madera nayoyauza. Mimi naitwa Khaira, nauza labda viwanja. Hivi ndo viwanja ninavyouza. But the failure is watu hawataki kuambiwa kuhusu dera. Watu hawataki kuambiwa kuhusu viwanja. Watu hawataki kuambiwa kuhusu coaching. Watu hawataki kuambiwa kuhusu watoto, sijui afya. Watu hawapendi kuambiwa. Do you know what? Watu wanapenda kuonyeshwa. Watu wanapenda kuonyeshwa. For instance, ukiangalia hata akaunti za makampuni makubwa, akaunti za bidhaa kubwa, washauri wakubwa duniani, huwa hawasemi, wanaonyesha zaidi. So Aisha, Miriam, Umi, Nisa, nyie mnakofeli because unaonyesha zaidi, unasema zaidi kuliko kuonyesha. Mind you, watu hawataki kuambiwa, wanataka kuonyeshwa. Nakupa mfano ule leo. Ukiposti mfano, nani anauza nguo, mavazi? Anyone? Aika? Umi. Umi unauza nguo, si ndio?
Yes.
Nguo gani ambayo inapata maswali mengi? Ile ambayo umeivaa ukaonyesha ukaposti, au ile ambayo umepiga tu picha ukaiweka? Ipi inapata maswali mengi na request nyingi?
Ambayo nimeielezea.
No. Ulioionyesha, umepiga picha ukaionyesha. Hii ni nguo nimeonyesha au umeivaa. Either umeivaa ukaelezea, umeivaa ukaonyesha. Ipi inapata maswali mengi zaidi?
Ile ambayo nimevaa.
Hata kama hujatoa maelezo.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Toa wazo lako tu ni kwa nini, afu tu nikwambie sasa ina Kwa nini
Ile pale ambayo unakuta mi nimeivaa, labda mtu anavutiwa vile ambavyo imekaa kwenye mwili, tayari anakuwa ameshapata picha, tofauti na ile ambayo namuonyesha labda ikiwa kwenye hang.
Ukimwonyesha ikiwa kwenye enga? Hebu mtu wa biashara tofauti naye kumuuliza maswali, Umi katusaidia.
Eh.
Mwingine atuulize, tumuulize swali naye tufananishe, ili tupate concept ya watu hawapendi kuambiwa, wanapenda kuonyeshwa. Miriam,
Mimi natoa huduma sasa, hapo sijajua nitaizungumziaje.
nope. Huduma zipi ambazo watu wana book zaidi? Umeposti tu labda na session hizi na darasa hili hapa, au muonekano unafanya session na watu, ipi ambayo kidogo inaleta msisimko?
Mara nyingi nikionyesha kwamba nina kipindi na mtu au nikielezea kwamba labda ukimiliki hisa utapata labda faida hii, ndo watu wengi wanaanza kuuliza na mimi napataje faida kama hiyo, ndo inakuwa hivyo mara nyingi, ila nikitoa
Sasa turudi kwenye concept yetu. Watu huwa hawapendi kuambiwa. Na kwa nini concept ya watu hawapendi kuambiwa ni ya muhimu? Kwa sababu unajua bidhaa yoyote unayoitangaza au huduma yoyote unayoitangaza, swali linalokuja kwa mteja ni itanifaa vipi? Na lile swali huwa hakuulizi wewe, anauliza bidhaa yako au ile huduma yako. Kwa hiyo mara nyingi huwa anapenda kufanya comparison ya bidhaa unayoiuza au huduma unayoitoa na hali inayomtokea sasa hivi. Mimi sasa hivi nikikutafuta Miriam, nataka mfano masuala ya fedha, huwa sikuulizi maswali, ninaangalia chenye umeshafanya tayari, alafu ninafananisha na mambo yanayonipitia sasa hivi. Labda sasa hivi nategemea fedha zangu zije, labda sasa hivi nina struggle kiuchumi, labda sasa hivi kuna hela ninazo mkononi. Sitakwambia nina hela mkononi, ila nitasikiliza na kuangalia yale unayoyafanya na kuyaonyesha, alafu ninajiweka katika hiyo situation kwamba wewe, mimi na mimi nikiweka yangu huko naanza kupata dividend ya miezi mitatu mitatu, sio mbaya, hela itanitoshea. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunaposema tunahisi tayari watu wameshatuelewa. Hawajatuelewa wala hawataki hata kwanza hawajui tunacho, yaani hawataki, wao wanachotaka uwaonyeshe. Kwa hiyo tunachotaka tukitengeneza sasa hivi hapa ni kwamba tuwe tuna tabia ya kuonyesha zaidi. Kama unafanya consultation 101, tuonyeshe inakuwaje consultation 101. Kama unafanya labda unauza viwanja, hebu onyesha a process like huyu nimemuuzia kiwanja baada ya wiki moja, hii ni baada ya wiki moja kiwanja kimeanza kubadilika kwa msaada wetu. Watu wanataka kuona process, wana fall in love na process, pale wanakuwa tayari kuwekeza pesa zao kwa sababu wameona process. Mfano Nisabiz anamtransform mwanafunzi ambaye alikuwa hawezi kurekodi video, akaonyesha video ya kwanza ambayo huyu mwanafunzi wangu nilianza naye akiwa hivi, now sasa hivi ni kama wiki 3. This is the transformation. So unakuta hello, my name is like okay, that confidence. So that is what I buy. Ndo maana unasikia if you really want to sell, uza experience. Uza experience. Experience maanake ni ile hisia mtu atakayoijenga baada ya kuona huduma yako au bidhaa yako. Ile hisia inatokana na matendo. Labda niwapie mfano mdogo. Ushasikia watu wanasema mapenzi ni matendo zaidi kuliko kusema. Who is in love in here? I am. Who is in love? Nikuuliza swali. Don't be shy jamani. Love is a beautiful thing.
Mie hapa coach.
Oyo, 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 oyo. Haya. So, kumbukumbu zaidi akikwambia tu au akakuletea hata kakeki ka shilingi 200, which stimulates your feelings and everything.
Of course matendo.
Okay.
Akiongeza na kama okoto kidogo.
Wewe unaona haya, so mostly watu wanapenda vya kutendewa kuliko vya kuambiwa. Anyone can say nakupenda, anyone can say I care for you, anyone can say, but can you show, can you demonstrate? Hiyo tunachoniambia sasa hivi, unapo demonstrate unachukua hisia za mtu. Ndio maana branding process ni sawa na a dating process.
Mtu akikwambia I'm building my brand, anamaanisha ninataka kuiba mioyo ya watu. So if you want to date someone, kwanza unaiba moyo wake kwa kumuonyesha. Na ukitaka pia kuwauzia watu kitu, you are doing a branding thing. Unaiba hisia zao na mioyo yao. Kwa hiyo kuiba hisia za watu 100% ni kutenda, kuonyesha kuliko kusema. Kwa hiyo nachotaka utengeneze kichwani kwako ni kwamba I don't need to say ninauza kitu fulani. Sihitaji kusema nina bidhaa fulani. Sihitaji kusema nina huduma fulani. Sihitaji kusema. Miriam, unafanya consultation masuala ya finance, show us. Wewe mwenyewe Miriam unanunua hisa za 500, 600, 1000, 5000, 10,000, tuonyeshe on Saturday, every Saturday, every Friday, every Monday, sema guys, this week nimenunua share mbili za shilingi 808, kuna share za shilingi 1600 za kutoka CRDB. This week nimefanya. Tunapoona tunasema okay, so that means this thing is really. Hapo unaiba mioyo yetu kwa sababu we see. Lakini unaposema buy your shares sawa, kwa sababu sasa hivi sio nini, you are telling. Hauwezi kuchukua hisia za watu. Watu hawatoi pesa mpaka hisia zao ziguswe. Kila mwanamke mrembo sasa hivi ukimuuliza nikuletee handbag gani, ataichagua handbag ambayo imeshakamata hisia zake, hisia labda ya urembo, hisia ya kuwa na fedha, hisia ya kuonekana nadhifu. Ile ndo itaiba hisia zake na atatoa hela kule ambako hisia zake ni ziko zaidi. Ndio maana unaweza kukuta maji haya haya ya Uhai yanauzwa airport shilingi 2000, na unakunywa maji airport ni 2000 pale, maji 3000, 2000 eh? Jamani, familia jamani, mnakunywaga maji airport
Ndiyo, tunakunywaga.
ni 2000 au elfu ngapi inakuwa?
Kuanzia 2000 I think. 2000, 2500,
Ehe, haya yale yale maji ukiyakuta pale kwa Mangi ni shilingi ngapi?
less than 1000.
Imagine airport, lakini kwa Mangi ikizidi tu 1200 unamwangalia, we, mbona amepanda lini maji? Ni kwa sababu airport walichukua hisia zako kwa kukuonyesha kwamba sisi ni sehemu ambako ni boda baina ya nchi hii na nchi hii, hapa ni sehemu fulani. So the feeling ambayo ikajengwa kwako ukajustify pesa uliotumia kwenye kununua bidhaa kwamba it's okay. So the topic of today is tunafanyaje sasa watu waanze kuingiza mapenzi katika bidhaa zetu au huduma zetu? Tumesema kwa kutumia principle ya show more than telling. Sasa tunaonyesha vipi zaidi badala ya kuwaambia? First of all, kila mtu anakumbuka mlifundisha mwanzo namna ya kujua pain point za wateja wenu. Unajua mapungufu ya wateja wako. Katika yale mapungufu saba ulionayo, 8, 9, 10, 4, tafuta mapungufu ambayo unajua wanateseka nayo, alafu categorize into 3. Chora kabisa mistari mitatu kwenye daftari lako. So unaangalia mapungufu ya kihisia, sawa? Mapungufu ya kihisia unayaandika kundi lake, alafu nakuja mapungufu ya kijamii katikati, kwa hapa kihisia, kijamii, sawa? Alafu mapungufu ya kiuchumi. Takwambia kwa nini. Unapogawanya mapungufu ya wateja wako katika makundi, inasaidia unajua na yapi mapungufu yapi yatafanya wanunue, mapungufu yapi hawatafanya wanunue. Kila mtu anajua customer pain points, kila mtu, na kila mtu anajaribu kusolve matatizo ya wateja. Wewe nikuibie siri leo. Katika mapungufu yanayofanyaga watu wananunua bidhaa yoyote ni mapungufu ya kihisia. Yaani sio mapungufu ya kifedha wala kijamii, ya kihisia. Sasa hivi Lulu haizi nunua handbag nyingine kwenye mapungufu ya kijamii wala ya kiuchumi, hanunui handbag nyingine. Mguse kwenye mapungufu ya kihisia, ananunua. Ndio maana katika biashara ambayo haiwezi kufa aslan abadani milele ni biashara inayomhusu mwanamke, kwa sababu mwanamke anaongoza. Kama Nikionyesha demography utaona mwanamke kwenye mapungufu ya kihisia amepanda mpaka 90%, mwanamume iko normal, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anaendeshwa na hisia, na ndio maana bidhaa nyingi, waganga, wachungaji, sijui nani, yani utakuta wanawake wamejaa, kwa sababu wanawake wanaongoza kwenye mapungufu ya kihisia. Dada zangu na ndugu zangu, msinichambe, ni tunasoma sasa. Mapungufu ya kihisia ndio yanamfanyaga mtu yoyote anaspendi pesa. Fausta, umeonyesha mkono mapema, una swali?
Mwalimu samahani, ni mtoto amegusa simu.
Ah, okay. So mapungufu ya kihisia ni mfano unaambiwa kwenye nyumba nzuri kubwa, ghorofa, mansion, uendeshe Rolls Royce. Wao wanakuuzia hichi kwa mapungufu ya kihisia, sio masuala ya kifedha, hisia. Ukitaka mwanamume anunue kiatu kipya, anunue shati jipya, mwambie mzee, unaonekana kama vile afu wewe sio level lako, vaa vitu bwana, mpiga vitu, atanunua kwa sababu umegusa mapungufu ya kihisia. Watu wote duniani tunafanya manunuzi, tuna spend pesa kwa sababu ya hisia zetu. Kuna watu wako stingy, lakini akipata tu mtu kwenye mahusiano fulani anaanza kuspend hela. You know why? Kwa sababu ule mtu anagusa hisia zake. Kwa hiyo na sisi ili tu transform watu wale watazamaji waje kuwa aika. Unacheka nini sasa jamani? Mbona mapema umeanza? Ukitaka wale audience waje kuwa customers, lazima tuweze kuyaattack, tuattack hisia zao. Na how do we attack their emotions? Number one, kwa kuwaonyesha vile ambavyo hawaonyeshwi na watu wengine. Umi ametuambia kwamba wateja wengi ambao wana I mean, posti ambayo inaulizwa sana ni ile ambayo amevaa ile bidhaa au kavaa ile nguo. Utaona tu watu wana respond kwake. The same same, sio nguo peke yake, sio nyumba, sio magari, sio viwanja, sio ushauri. Watu wanapenda kukuona kwenye action. Miriam, Rico, Nisa, nyinyi mnatakiwa muonekane in action. Kwa hiyo mtu ananunua chenye anakiona, kwa sababu mara nyingi before watu wajanunua wana click situation yangu na situation ya huyo mtu ambaye anautoa hiyo huduma ina match. Akiona tayari ina match situation yangu, sasa hivi nataka niende kwenye event, sina nguo nzuri, ila huyu alivyovaa kapendeza, yani ningepata muonekano ni vibe hivi, so nitanunua kwa sababu nimeuanisha situation yangu na situation ya wewe unaotoa huduma, nimeona umevaa umependeza, how I can buy. Number one. Number two, kuna wengine mnafanya kuuza bidhaa let's say za manyumbani na kadhalika, lakini haujawahi kuonyesha how comfortable and cozy inakuwa familia ikiwa nyumbani, let's say makochi yamependeza, urembo wa nyumba umependeza. Show me that comfy, nionyeshe how flexible it will be, then mimi nitasema ila kweli bwana, hapa kwangu bwana, I need some renovation. Check hiyo sebule ilivyopendeza, sio kubwa kama ya kwangu tu, standard makochi kama ya kwangu. So nina resonate na hali nilonayo na kile unachonionyesha, then naanza sasa kutoka kwenye audience kuja kuwa mteja. Your audiences are not your customer and your customers are not your audience. Why? Nitakuja kufundisha kesho, mada inayofuata, lakini audience ni watu ambao wana muda, wana matatizo, they can't afford you and they're not ready. Customers ni watu ambao wana matatizo, hawana muda and they can afford you. Ndio maana mnashangaga mbona kuna watu wananunua hawakomenti, because those are customers. Mbona kuna watu, yani mimi na wateja wananunua, yani hata nikimwambia ni follow, ngombe ah, nitakufollow, hafollow, hakushauri, hakutaji kwa mtu mwingine, hashare account yako, hacomment, hafanyi chochote, lakini ananunua kwa sababu audience wetu sio wateja, ila wateja wetu. Yes, Aika.
Coach, ndo wale tunaona kwenye dashboard pale,
Yes, utaona kwenye dashboard
tunakuta wengi wengi, lakini hawafollow account.
na wanaga muda. One thing about customers, customers hawanaga muda.
Haya, wanaendelea kutughost.
Kitu kimoja kuhusu wateja, wateja hawana muda. They don't have time. Kwa sababu mteja ni mtu ana haraka ya tatizo, yani ana tatizo at hand, kwa hiyo ana haraka. Mfano, naye anakumbuka wakati anatafuta nyumba yake ya kupanga, Dalali anakuambia kuna ya milioni 1.5, kuna ya milioni, kuna milioni 1,800,000, kuna ya 800,000, kuna ya 900,000, kuna ya milioni 3. Unakumbuka ulipokuwa na haraka, haukupata muda wa kufollow account ya dalali hata huyu, lakini uliwafuatilia ukaanza kusumbua, unaenda na wadalali kwa sababu haukuwa na muda wa kuanza kufollow, ni comment nini, mimi nataka nyumba bwana, nionyeshe nyumba nalipia. But yule ambaye ni audience wa dalali alicomment, "Eh bana, kuna watu wamejenga bwana, ah, bonge ya mjumba huo." You see, there is a difference between audience and customer. Customer hana muda. Ndio maana mimi Aika sikuoni kucomment kwenye account ya Duka Huru. Umi ni mara chache una comment. Miriam unapita ile nilikuwepo. I know, but kuna watu Umi wako hapo kwenye account yangu ni kama vile wanasijui wanakuna nazi na mbuzi yao pembeni wako hivi. Wana comment kabisa maandishi mpaka anakosoa Duka Huru hujapaka mafuta vizuri. Sijui ana muda wa kunikagua saa ngapi.
Hatari.
Yaani sijui saa ngapi ananikagua kuona sijapaka mafuta vizuri, yaani sijui. Huyo sasa ni tofauti na mteja. Mteja hana time ya kunikagua kwa sababu anajua nina tatizo fulani. Duka Huru anaweza kafiksi, I need to find him. So ata reach out, Duka Huru na tatizo 1 2 3 4, I need you to fix it. So aki reach out, mimi na fix tatizo lake and we are done. Na ukimwambia follow basi account yangu nitafollow. Yaani kwa kweli inabidi ni follow nikufuatilie. Akitoka hapo kasahau. Wangapi huko ndani mmesema nitaanza kumfuatilia Duka Huru sasa hivi? Naonaga tip anazoposti zina msingi sana, nitazifuatilia. Mpaka leo hujafuatilia. How many are you? Please raise your hand. How many are you? Farhia, Khaira, Miriam. Unasema kabisa mimi sasa hivi nitaanza kumfuatilia Duka Huru. Yaani kila anachokiposti nataka nifuatilie. Eventually mwisho wa siku unasema tu ah, yani nakosa muda. Kwa hiyo eka kichwani kwako kwamba wateja hawanaga muda. I mean, wanunuzi sasa wale customers hawana muda, but audience ina muda. Ndio maana watu wengi wanafanya matangazo kwa audience, not to their customers, kwa sababu your customers hawana muda. The moment utaelewa kwamba wateja hawana muda, utamkumbuka Coach Nisa akikwambia tengeneza tangazo fupi linaloeleweka. Anamaanisha wateja wako hawana muda wa kusikiza, "Hey guys, mambo vipi? Naitwa Fausta. Kama ndo mara kwanza unanifuatilia, mimi ni mtaalamu wa kupika. Kama una shida," hana muda huyo mteja. Hey, anaanza kusema huyu naye ana scroll anaenda na mambo yake. Ulivyokuwa unafundishwa kuhusu masuala ya hook ni kwamba wateja wanataka within 15 seconds nishaelewa concept yako. Ukikuta wateja mara nyingi wanapenda kumalizia sentence hata kama hujasema. Ukianza kufanya hivi, jamani, nguo inapauka baada ya kufua kwenye ukifua na sabuni ya unga, nguo inapauka mara nyingi. Ngoja nipigie simu. Like, mbona unajifanya unajua kila kitu? Because hawana muda. Kwa sababu within seconds anataka umuuzie. Na hii concept guys haijaanza kwenye social media au mimi sijaileta. It was there in the sales and marketing. Kwenye sales and marketing utaambiwa hivi, matajiri unakutana nao au wateja unakutana nao mlangoni, wanatoka kwenye event, wanatoka ofisini kwao, ndani ya sekunde 2 inabidi umuuzie. So unakaa mlangoni unasubiri bwana GSM anatoka, unamfuata. Yeah, asalamu alaykum, vipi hali? Naitwa Shams kutoka sehemu fulani hivi. Okay, njoo ofisini Jumatatu, atakukataa. So you need to sell to them within one minute, kwa sababu matajiri wengi au wateja wengi hawana muda. So lazima uanze kuonyesha what is, ndio utaona ananunua. Kwa hiyo change your mind, mambo ya kusema napiga picha bidhaa naziposti, wachana na hiyo ujinga. Change your mind, but sijui nitapiga picha mtoto anaumwa sana nitaposti pale nielezee. Achana na ujinga. Watu wanataka kufananisha huduma yako na maisha yao, bidhaa yako na maisha yao, ushauri wako na maisha yao. Ndio maana mimi nasemaga hivi, Miriam, wewe ni mshauri, nisikilize mimi. Wachana na kitabu cha finance, fanya hivi, wachana nayo, wachana nayo. Watu washauri wa fedha, washauri sijui, achana na ile formalities. Miriam, think of mama ambaye yuko nyumbani leo anachua matumizi 20,000, 15,000, anaweza kumanage kutumia 7,000, anabaki na 8,000, anaipeleka kwenye kikoba. Talk to them directly, waambie wewe ungefanyaje, au yani who did it? Like kuna dada mmoja alikuwa anachia 15,000 kwa siku ya matumizi nyumbani, and na yeye huyo dada alikuwa na situation kama kwako. Nisikilize kwa makini. So 15,000 kwa siku kwa familia ya watoto wawili Mama, unachukua wewe unajua kweli pesa ndio ujibane hapo. Kwa hiyo kama unaweza kujibana ukabaki na 5,000, jamani, 5,000 utanunua share za CRDB 600, 700 mara gawanya kwa tano, utapata kama mara tano hivi au mara nne. Utapata share zako nne za shilingi sio nne sio ngapi utapata, utafanya. Kwa hiyo ukizungumza naye Miriam ana relate na situation yake anayoipitia sasa hivi, anaona wewe uko more relevant and I want to do something about it. Ukitumia formalities kuanza kutufundisha kwamba mara nyingi kujipanga katika umri wa uchumi ni kuanzia miaka fulani mpaka miaka fulani, hizo ni say who, yani zile ni apecha lolo longe tudo, like kila mtu anaweza akasoma mahali akaja kutuambia it's not relevant. Miriam upo, it's not relevant.
Yes, nipo.
Na ukiangalia makochi wengi, wauza nguo wengi, wauza viwanja wengi, wote wanaofanya biashara wanaongeaga stori za Abunuwasi. Anakuambia mwanamke unakuwaje, una dera moja chafu, unabidi ununue dera tatu. Mwambie dada yangu, hebu turekodi ukiwa nyumbani na dera lako tuone. So watu wanashindwa kurelate kwa sababu wewe mbona unaongea kama vile it's easy to say. Leo nimeangalia TikTok nakuta content moja ya mdada amemposti mwenzake akasema, jamani, nimemwona ule mchambaji wa mtandaoni anasema siwezi kudate na mwanamume ambaye hana gari. Mwenyewe anatembea kwa mguu, ananyeshewa na mvua. You see? Ni kwa sababu tunaongea stories za Abunuwas Alnacha. Umepitia situation fulani, labda miscarriage, umepitia situation fulani kama hivyo. I remember you need to have something to share evidently, kwamba mtu aseme wa I see, mimi napita hapo. They need to, inabidi ustimulate the emotions. Kuna mtu anasema haoni kinachoendelea. So moderator please tusaidie. Okay, wakati anasaidiwa tuendelee. Kwa hiyo watu wanashindwa kurelate anything you're saying na maisha yao ya uhalisia. Guys, wewe niwafundishe kitu honestly. This is my experience for over 7 years now. Tusitumie mikakati ya masoko ya India, China, Kenya, South Africa, Dubai, Marekani na kuna Mtanzania yuko pale Ikwiriri, yuko pale Musoma, yuko pale Moshi, yuko pale Upareni, yuko pale Umakondeni. Yule Mtanzania wewe umekazana kusikiza zile za so how to make your customers buy, wale wanaongelea kuhusu wazungu, usimletee zile method huyu, hataelewa. But ukitengeneza more relevant approach kwa wale watu, it's easy kukuelewa na wakaja kununua bidhaa yako. Let me tell you, soko la Tanzania bado liko bichi changa kabisa. Like let me tell you, Instagram Dar es Salaam peke yake kuna kama users milioni 8 hivi wa Instagram Tanzania. Instagram Dar es Salaam peke yake kuna milioni 5. Now imagine kuna milioni 3 ambayo imegawanya mikoa yote Tanzania. So 27 regions ni 20 na ngapi Tanzania tuko mikoa. Imagine mikoa yote ni watu milioni 3 ndio wametumia Instagram. That means soko bado ni bichi. How are we failing to close more sales? Ni kwa sababu we are not relevant kwao. So leo chukua hichi hapa Khaira kwamba usiwaambie, waonyeshe. Na nyie wenyewe mtakuwa mashahidi. Sehemu ambako wewe umeonekana in action, either kama ni bidhaa unaionyesha, kama ni nguo umeivaa, kama uko shambani umeonekana shambani, utaona ina mwitikio mkubwa sana kuliko ile ambayo umesema, kwa sababu watu wananunua hisia inayojengwa kutokana na huduma yako kulingana na hali yao. Hisia inayojengwa kutokana na huduma yako na hali yao. Kila mtu sasa hivi ukimwambia nikununulie iPhone ama Samsung, ataangalia situation yake kwanza, like ngoja, iPhone mwanangu, sababu video kali unajua, Instagram nini, umeona ana relate na situation yake. Mtafute mtu ambaye atumia Instagram kabisa, haipo Instagram, haipo TikTok, kote. Dereva malori huko, mwambie sasa nikununulie simu gani, iPhone, Samsung ama Tecno? Ah, unajua hizi iPhone zenu bana, hizi zinataka uwe mjini hapo hapo sop sop nini, charge kidogo. Ah, sasa mimi nasafiri na lori bwana, wewe niletee. Inaonekana betri sana ni ipi hapo? You see, kila mtu ana relate situation yake na bidhaa fulani. Kwa hiyo ukimwambia labda Tecno, nipe hiyo hiyo bwana. Mimi si mawasiliano, na picha mbili tatu pale unipate. Hiyo nipe. Kwa sababu I relate to my experience right now, nini ninachopitia. Nini kinaweza kutatua tatizo? Ni hiyo Tecno. Naomba Tecno. So ukisema siuzi ni kwa sababu you are not relevant. Ukisema watu wanunui ni kwa sababu you are not relevant. Be relevant, watu watanunua. How do you become relevant, Khaira?
Aira umecheka. How do you become relevant?
Kwa kuwaonyesha bidhaa, sema sasa kwenye ishu yangu mimi hata sielewi nitawaonyesha vipi.
Niulize issue yako nitakwambia.
Kwa mfano mimi nauza sana sana ni saa. Kwa hiyo nachukua video nikiwa nimeivaa kuliko picha, kwa sababu na wateja wengine wanaweza wakachukua video akakwambia nigeuzie nyuma mbele kioo.
Ehe.
Jamani.
Unajua kwa nini kuna swali la watu wanasemaga ukiwacheki wateja ukawatumia picha ya bidhaa nakwambia geuze hivi, ipige picha huku, ipige picha huku. Naye anajua ni kwa nini wateja wanasema vile.
Hapana, sijajua. Sababu anaweza hata akanina bado still akauliza he, imekuwaje? Yaani unampa maelezo yote, unaweza kumwambia water resistance ni hivi, lakini still yani atataka maelezo mengi na bado asielewe.
Naye anajua ni kwa nini anakwambia. Ukijua utakuwa umetatua tatizo la watu wengi sana. Try something.
Mi nijaribu mwalimu.
Yes, please.
Labda kwa sababu wanakuwa hawajakuamini, yani hawajakuamini ili kununua kwako.
Umejaribu, shukran, ila sio jibu sahihi. Verosa,
Mwalimu, mi nahisi labda wanataka uhakika wa kitu ambacho wanakitaka, yaani ni vipo kama kwenye bidhaa, labda kama mi nataka labda saa inaonyesha labda namba za Kirumi, anakwambia geuza hivi, hebu niangalie vizuri kama kweli zinaonyesha hizo namba za Kirumi, hivyo uhakika.
umepatia ila hujaliweka vizuri jibu. Umepatia ila hujaliweka vizuri. Nani mwingine ajaribu? Miriam labda alinyosha mkono.
Nilinyosha bahati mbaya.
Ulinyosha bahati mbaya eh? Ukiona mteja anakuambia geuza bidhaa hivi hivi, ni kwa sababu ana imagine venye itaonekana au itapia akiwa ana. Farihia umenyosha mkono na wewe. Aha, niambie. Nishajibu sasa. Ehe.
Najaribu kwa uelewa wangu kumjibu Khaira.
Okay.
Kwa mfano hapo anauliza yeye bidhaa zake ataonyeshaje. Khaira, unaweza ile ukawa unatoka labda umeenda sehemu kuchill, ukavaa saa yako, ukapiga picha ile unaonekana how smart unavyoonekana. Lakini pia kama ni water, kama hivyo waterproof, unaweza ukawa umeenda swimming, ukaingia na saa yako, umuonyeshe mteja kwamba hii saa kumbe ni kweli ukisema ni waterproof ni waterproof.
So tunarudi kwenye point pale pale, wateja wanaulizaga igeuze, piga picha mbele, piga, kwa sababu wanataka kuonyeshwa. So Khaira, niko hivi, ili wateja waache kusema nipige picha mbele, nyuma, katikati, ni kwa sababu wanataka kuona ikiwa in action. Ndio maana tazama hichi kitu hapa, naomba ni share screen jamani, so muelewe. Screen mnaiona wote?
Ndio.
Ndio.
Haya, kuna kitu nataka ni share, najua muda huu kashakiposti bwana. Huyu anaitwa Millard Ayo. Nataka akiwa kwenye amplifier anazungumza. Sasa sijui ni post gani kwenye amplifier sasa hivi, ngoja tutafute. Ngoja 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 tumpate. Au nitaelezea tu afu mtanielewa. Nikimkosa nitaelezea afu mtanielewa ninachotaka kusema. Nani anamfuatiliaga Millard Ayo nikuambie kitu? Eti nani anamfuatilia Millard?
Wamenyosha mikono mwalimu, hauoni kwa sababu umeshare screen.
Oh, yes. Ehe. Hebu mtu ajibu, samahani jamani, jibu nashindwa kuwaona. Jibu tu. Okay, tuelezane.
Mimi.
Ehe, unamfuatilia, ngoja nikuulize swali. Millard akiwa kwenye kipindi cha Amplifier, akati yuko kama unaangalia YouTube, mezani kwake kuna kitu gani?
Anaekaga either ni kinywaji Ambacho
So turudi kwenye pointi yangu ya nyuma, waonyeshe. Millard anaweza kushika ile chupa akasema, jamani, maziwa ya Asas mazuri sana kunywa kwa ajili ya afya yako. No, anaweka pale afu anaendelea kuongea, na sijui kama asiye kuona kinywa, lakini mara saa nyingine anafunguaga na kunywa, anaweka pale. Akiona haitoshi anachukua maji yale, sijui ni uhai pia, I don't know, alafu anafanya ile bottle challenge, kama mnaoga anafanya bottle challenge. Why? Marketing and sales is all about action. Guys, take this. Onyesha zaidi bidhaa yako, onyesha zaidi ukiwa kwenye action. Unatoa huduma yako, unauza bidhaa yako, unaitumia bidhaa yako, watu wana connect na mtu anayeonyesha action. Mimi ninaweza nikaposti madarasa kila siku kwenye account ya Instagram, lakini simuona kuna wakati naposti niko darasani, kuna wakati naposti nafanya consultation. Najua zile mpendi kuziona kwa sababu zile is all about sales. Unaona likes zinakuwa hata 100 na kitu, 100 na 200, 100 na, I don't care, but content nazopapa nawapa tips, mnaangalia mpaka 5,000, 80,000, elfu ngapi, sio mpaka 100,000, laki ngapi, mnazipenda zile za kupewa elimu, lakini kuna wakati lazima nionyeshe nikiwa in action, nafundisha, natoa mada, nasema kitu fulani. Why inakufanya wewe una relate situation iliyopo na kinachoendelea. Unasema sina mimi dukani kwangu naye angalia katembelea duka, kumbe anatembelea maduka ya watu. So you see you're raising demand according to your situation. Like mi duka langu jamani, yani kama sio haja litembelea nikague mwalimu. So unaponiona niko in action nakagua duka la mtu afu naenda kufanya consultation, nasema hapana mwalimu, hivi na wewe ukija dukani kwangu kama hivyo inakuwa shilingi ngapi? Kwa sababu tayari umeona something in action na umerelate na situation yako na you need this. That's it. Kwa hiyo Millard ni mmoja wa mfano. Nadhani pia kuna kipindi Millard pia alikuwa anatangaza unga. Ukigwa ni chapa gani pia? Ule unga akawa anajifanya anakanda chapati, si mnakumbuka? Ndio Azania.
Azania.
Ndio.
Nimemtolea mfano Millard. Nimemtolea mfano Millard ili muelewe uhalisia wa Kitanzania. Ningetolea mfano kina Beyonce kina nani, lakini nimekupa mfano wa Mtanzania. Tukiangalia mfano wa Ulaya huko, Rihanna ana bidhaa yake inaitwa Fenty by Rihanna. Kitu kama hivyo eh? Anapaka zile lip shine, ana spray zile perfume, anatumia zile mascara sio mawanja. Kwa nini? Kwa sababu it's all about action, bila kusema. Yeyote anayesema haelewi hali yako unaopitia. Ndio maana watu wakiwa wanakuambia vitu wanasema wewe unaongea tu kwa sababu hujui, hayajakukuta. Ni kwa sababu watu wanaongea they look like hawaelewi hali zetu, lakini watu wanaoonyesha wanaonekana wanaelewa hali zetu. Jamani, onyesha zaidi. Kama kuna swali nitoe assignment, nakupa muda wa maswali. Maswali? Yes, fair.
Mwalimu, mimi swali langu ipo kwa mfano kama bidhaa ambazo unauza sio wewe ndio mtumiaji au hata kama ni mtumiaji, yani ina maana unalazimika kuwa kila bidhaa unauza na wewe uitumie, hata kama kwa wakati huo labda huwezi kuafford au unayo, lakini sio ya version ile ambayo umeleta.
Yes. Okay.
Mfano labda mimi nauza vyombo. Sasa naweza kaba na masufuria ambayo labda ninayo, naleta version nyingine.
Yes. Yeah.
Kila sufuria ninazonunua ninazo kuuza na mimi niwe nayo nyumbani ili labda nionyeshe watu ninaitumia, au kama ni blenders hivyo. Lakini pia kuna tofauti kati ya ukisema labda ukifanya nyumbani, labda unaonyesha nyumbani unapika na hii sufuria au unasaga juisi na ile blender, na ukifanya demo hiyo ukiwa dukani kwamba hii blender inatumikaje au unaweza kutumia kitu gani na kitu gani, vinakuwa na impact sawa, au ukiwa nyumbani ni tofauti na ukiwa unaonyesha watu jinsi ya kuitumia hiyo bidhaa.
As long as utaonyesha, haijalishi ni nyumbani au wapi, watu wanataka kuona in practical ikoje. Mfano, kuna umezungumza kuhusu sufuria, na kwa sababu unahusika na masuala ya nyumbani, labda nikuulize hili swali. Kuna hizi sufuria ambazo wanasema zinaweza zikapika na zikatumika kama hotpot kusave, si ndio?
Ndio,
Unamjua mtu anayefanya biashara kama ya kwako ya vyombo amedemonstrate?
ndio.
Unamjua?
Yaani kwa maana nimeshaona watu wanaonyesha nyumbani. Ndio.
Umedemonstrate. Wale watu unaonaje sales zao kwenye hizo sufuria?
Yaani jinsi wanavyouza.
E, yani mzunguko wao wa mauzo unafanana na wale ambao hawajawahi kudemonstrate?
Sasa siwezi kujua kama wameuza au hawajauza. Lakini ninaona kwamba labda zile watu comments za watu kwamba labda wamependa wana.
It seems wanauza. Sasa ngoja nikwambie kwa nini kudemonstrate kuna umuhimu kwa sisi wa Tanzania. Tanzania, mimi nikiwemo mmojawapo, ni watoto wa wakulima na wafanya watumishi. So tuna ushamba bado. Sisi ni third world country. Yaani usijifanye mimi sisi tunakaa ushamba. Kuna vitu vingi hatuko familia. Mara nyingi tunapenda demo ndio tunafanya. Kama wewe mwenzako sio mshamba haya, lakini sisi ni washamba. Yaani wewe kataa kubali. Wewe mfano zunguka weekend, nenda Hyatt kwenye ile live band pale, utakuta kuna mbaba kavaa shati kama langu, afu kavaa pensi ya Nike au Adidas, afu chini kavaa buti. Unasema Mungu wangu huyu baba. Mbona yeye mwenyewe anakuambia "Ah, hii imetoka Italia. This is Terkadin from Italy. Alafu hii hapa ameniletea rafiki yangu kutoka Marekani, ni Adidas original from their stores. Hiyo buti ni Timberland. I know you see this is quality. Of course it's quality. But umevaa blanda. Jamani, am I making this up mnaonaga? Aika unaonaga somehow eh? Maana unacheka kuliko wote. Sasa Tea, demonstration Tea ni kwa sababu 60 to 80% ya wateja wako Tea hawajui vitu vingi na hawawezi kusema. Hawakwambii. Mtu anaweza kanunua kitu kifaa cha jikoni Tea, akaenda kafanya kazi nyingine, mpaka siku mwambie hiyo ifanyiwe hivyo nashikwa hivi, anamwambia ah, mwenzangu siwezi nifanyage hivyo, ushamba huu. Yaani anakubali mbele ya mtu wake aliyemzoea, lakini hawezi kukubali mbele ya public. That's why hautakiwi uwe na nilizani kwa mteja wako, never do that. Nilizani wewe sema tu hajui, sema ongea. Kwa hiyo hata wateja kuja dukani Tea, wafundishe wadada na wewe mwenyewe kwamba anza kutoa demonstration bila kujua anajua hawajui. Mwambie hii hapa unaweza kuweka maji kilo 3, usizidishe na kilo 3. Sawa, naitumiaga nyumbani, mwambie sawa. So nasisitiza tu kwa sababu ni sehemu ya huduma ya kwako. Kwa sababu wateja wetu huwa hawasemi. Humu ndani mlikuwa mnakutana na watu barabarani, anakuambia unajua kutengeneza content za Instagram, unamwambia eh, kuja kwa mwalimu Nisa hapa, unamwambia Canva siwezi. You see, kwa sababu sisi mostly Tanzania tumelelewa in a way tuna denial, yani Duka Huru, unajua perikadi na suti inavaliwaje? Eh. Lakini honestly nimejifunza kuvaa suti mara ya kwanza labda chuo na kazini. Mimi sijazoea maisha ya Uingereza kwamba nina suti ya dina na suti ya nini, sina. So tunajifunza vitu as we go. So ndo maana demonstration is crucial kwa biashara za Kitanzania. Client,
Nipo kwenye gari, sio mnanisikia?
nakusikia, nakusikia.
Mi nilikuwa nataka kuongezea hapo, kuna mfano, kuna account ukapita, aidha hata ni ya vyombo, ukakuta ameposti kitu, yani ameposti tu, yani kakiweka tu pale picha yake, haujui hata hichi ni nini, haujui kinatumikaje, yani kuna kitu unatamani hata ujue kwani hichi ni nini, au unakuta tu mtu anakitangaza ameandika pale like ni kitu fulani hivi muhimu, lakini haujui hata kazi yake. Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka kuongezea hapo kusema kwenye hiyo kudemonstrate inaweza kuna mtu unakuta kile kitu akijui, lakini akikijua kikaa kilikuwa muhimu kwake, kwa hiyo akakichukua, tofauti na hivyo ambavyo tu mtu unapita unaona tu ah.
Yeah. Yes. Asante. Mmeona jamani. Yes, Salome.
Okay, mi na swali.
Okay.
Mara nyingi hiki kitu kimewahi kunikuta mimi mwenyewe. Kwa mfano zamani nilikuwa napenda sana labda kuonyesha kitu hivi, ama labda unaweza ukakuta like maybe na demonstrate kama face wash kwa mfano. Na hiyo face wash unakuta labda dukani labda nina pisi 3 za face wash hiyo, lakini nina face wash zingine labda kama hata 20. Sasa shida niliyokutana nayo ni kwamba mteja akiona umeshika face wash fulani, ndio hiyo hiyo anakuja kuiulizia dukani. Yaani zile zingine hataki kuziona, anataka ile ile. Kwa sasa unaweza kujikuta kwamba labda unauza kitu hicho hicho kimoja kwa sababu kila mtu anataka hiyo hiyo. Sasa mimi naomba kuuliza kwa upande wa sisi, mfano mimi ambaye nauza vipodozi, nifanye nini ili kusudi niweze kudrive sales lakini bila kuonyesha mtu kitu specific?
Okay.
Good question. Unajua kuna tunaposema ku demonstrate, tuna ile tabia ya ku defend, we are so defensive kwa sababu tunahofia washindani Salome na waharibu biashara, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Sasa mimi nitakufundisha diversity marketing kwamba kuna demonstration ambayo haihusu bidhaa, lakini it's a demonstration. For instance, Salome, unajua ile picha mnasemaga wanawake sijui sun kissed.
Ndio.
Yeah. So sun kissed na sijui swimming pool, sijui mfano labda beach mnaenda kuogelea. Hizo ni sehemu ambazo instead ya kuonyesha ile sijui sunscreen yako, unaweza ukaenda uka demonstrate experience ya live kabisa with your product. Nazungumza nini? Mfano kwenye product za urembo, sio kwenye matumizi watu wa pamoja. Salome, unajua wa binti wangapi au wanaume wangapi wanaacha vifaa vyao pale airport without knowing? Anabeba kwenye begi lake dogo, imezidi mils 50 sio 40, airport anakataza, kaacha pale. Jamani, niambeni saidia, wamsaidii kwa sababu hairuhusiwi kuingia kwenye ndege, ameshindwa kuweka kwenye begi lake la nguo na kadhalika. So demonstration inayozungumza Salome, it's wide angle. Ndio maana hapa wala mpenzi, yes, hapa nachotaka kusema ni kwamba sio lazima uidemonstrate bidhaa kwa kuishika, unaweza ukaidemonstrate in action.
Okay.
So lazima uidemonstrate in action, unaweza ukaidemonstrate in matokeo, result, kwa sababu kama wewe masuala ya urembo beauty, wewe sana sana watu wanaangalia result. Result in a way, imagine pale Kariakoo Salome, lile jua limechapa liko hapa, alafu you're taking your selfie, you be like, alafu unasema lakini jamani, Kariakoo sio vumbi tu na hapo kajua, lakini I feel kama ni saa 4 asubuhi. I'm like cool, cool. I'm like cool. So people would raise question like, kwani hiyo ni unatumia sunscreen gani na uso wako una glow? So the rise will come there kwa sababu wao umeenda kuzungumza in their situation, wanakuwa na Kariakoo, wanahisi kama uso unashika uchafu wa vumbi, au wanaona kama vile sunscreen inaisha haraka napaka mara nyingi. So demonstration haimaanishi umeshika bidhaa ukademonstrate. No, unaweza ukademonstrate result. Demonstration inamaanisha unaweza ukaonyeshe tu labda matumizi na kadhalika. No, ina engo nyingi. Kwa hiyo tunaposema demonstration Salome, inabidi tuangalie in both angles, kwenye upande wa matumizi, upande wa packaging, upande wa kuihifadhi, kuisave, yani kuitunza, every angle. Kwa hiyo Salome, kama unahofia kuchukua bidhaa moja ukaidemonstrate, demonstrate outcome, outcome, confidence, demonstrate packaging.
Sawa.
Kuna watu wengine wanaweka bidhaa chooni, sio za chooni, inatakiwa ikae kwenye dressing table. Kuna weka dressing table, sio ya dressing table ya chooni. So if it's beauty and personal care, hebu zungumza about personal care in every angle.
Sawa, sawa coach, nimekuelewa.
Nikuongezea idea Salome, kwa sababu masuala ya urembo yanahusiana na afya.
Ndio, please naomba niongezee.
Someday tafuta mtu anayefanya usafi, collaborate naye content. Uzungumza kuhusu ule mfuniko wa choo. Ule mfuniko wa choo nilifanyaga darasa moja, nikatoa mfano nikasema hatujuagi kwa nini una maana.
Okay.
Ukishamaliza mambo yako unaufunika ndipo una flush, kwa sababu kuna microbacteria huwa wanatoka kwenye choo wanaenda kwenye vitu vya pembeni. So ikiwa nifanya bidhaa za urembo za alafu ziko pale pembeni na choo chako ni kidogo kile cha budget, ina maana ukiflash kuna microbacteria wanaruka, hauwezi kuwaona mpaka na UV lights ama na bidhaa zingine za kisayansi. Then wale wanaangalia ile bidhaa za urembo, utashangaa unapaka, you be like, yani nimetoka kapele, unaona kapele kalivyoka, si kanini bwana, kumbe unakuta kuna bacteria wanakuwa pale ndani, wanaingia kwenye miswaki, wanaingia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo waambie kwambie warembo, jamani, urembo unaanzia unapolala, kisha choo chako kifunike wakati unafanya mambo yako na wakati unajipamba nani kwako, kisha. Kwa hiyo kuna vitu vidogo, mind you, sisi tunanunua bidhaa zako, mbona tupate matokeo Salome? Then come, angalia situation yetu, maisha yetu tunaoishi, angalia daily what do we do, vitu vinavyoathiri yale matokeo. So once ukifanya vile ukatudemonstratea makosa tunafanya madogo madogo, dala tunasema okay, we have the right beautician anayetusaidia, she knows about our environment, she knows about our life and vitu kama vile.
Asante coach, nimekuelewa vizuri kabisa.
Farhia.
Mimi nauliza kuhusu sisi ambao wanauza nguo za ndani, hasa hapo kwenye action hapo. Binafsi sasa Kuna mtu kama mimi siwezi nikapiga picha nikiwa nimevaa nikamwonyesha mtu inakuwaje hapo.
Oh yes. Oh yes. Oh, kwenye demo haiko natafuta maneno. Kuna dada mmoja alikuwa kwenye darasa, nadhani Liz, sijui yupo humu ndani. Liz upo? Vero upo?
Hajaingia leo.
Fanya, ila program ya muda mfupi kidogo. Kuna dada anauza endo Jackies, kama mnamuona Instagram, anauza nguo za ndani kama Farhia. Aliniambia mimi nifanye content gani iende viral. Nikampa idea ya content. Sijui kuna mtu alikuwepo kwenye darasa humu ndani akumbuke nilichomwambia. Umi, yes, Umi ulikuwepo. Umi, unakumbuka nilimwambiaje?
Kifuko kile, kifuko kile.
Dada anauza sasa yuko busy na kile kimfuko. So Farhia, demonstration ya bidhaa, yes, kuna bidhaa ambazo huwezi kudemonstrate. Mfano kama unauza pharmacy, hauwezi kula madawa ya pharmacy. So kuna demonstration ambazo huwezi kuzifanya in a direct way, either in indirect way. Sasa Farhia, indirect way, mfano content imefanywa sana kuhusu nguo za ndani ni kufua nguo kuanika kwenye misumari ya chooni. Unafua nguo unaweka misumari ya chooni, inaleta bakteria. Ishafanywa sana. Ishafanywa sana ya ku sijui kama imefanya, lakini mimi ndo na assume, lakini nahisi imefanywa. Sijui ya kufua kawaida.
Yeah.
Imefanywa sana. Imefanywa sana nguo za kuanikwa tu ndani bila kutoa nje kwenye jua. Imeshafanywa sana. Kwa hiyo coming up with another idea ya demonstration, unaweza ukazungumza kuhusu healthy situations za watu. Kuna watu ambao wakibanwa muda mrefu miili yao inavimba. Hizo ni vitu vya kuconsider. Na wewe umempa nguo ambayo inamtight, alafu anakuwa anavimba au anawashwa. What should they do? Namba moja. Namba mbili, mipangilio. Which one to go first, which one to go last. Mwanamke akiwa katika hivyo program zake za Simba na Yanga anakuwa katika pants rangi gani favorite atumie for just in case, anakuwaje. Hizo ni vitu ambavyo you can think outside the box. I don't have the right idea yet, but just brainstorm hizo zinazokuambia. Kwa sababu content ya kudemonstrate ni content ya kurelate maisha ya mtu kwenye bidhaa yako. Ndio maana huyu dada aliongea tu, nilimpa idea nikamwambia nenda katengeneze content, sema ukiwa kile kimfuko ni cha nini? Yule dada Umi namkumbuka alifanya darasa, ile content imeblow na imekuwa shared everywhere na anafanya biashara through one content. Kwa hiyo maana ya ku yes Umi.
No, nilikuwa tu nataka niseme ya ni kweli, na aliwahi kutoa ushuhuda hata kwenye lile grupu la Duka Huru Mentee.
Yeah. Aliuza sana alafu akaniambia imagine content moja kuhusu kimfuko imeuza. Nikamwambia kwa sababu wewe ni mtu ambaye unauza bidhaa bila kuconsider watu wako hawajui vitu vingi. Sasa alivyouliza kile kimfuko, ina maana kuna mtu anasema mimi nilijua mimi ni mshamba peke yangu, kumbe na huyu naye hajui, kumbe watu wengi hawajui. Kwa hiyo na anaona kama I can relate na wewe.
Hata mimi niliona na muda huo nilikuwa sijui jibu lake.
So So Farhia, maana ya assignment ni kwamba think 360, like what will you share ambacho kina relate na watu. Nimekupa mfano tu, kuna watu wanavaga nguo wanavimba au wanawashwa. I don't know the material, I don't know labda zinawatight sana, I don't know. Think of something. Kuna content zimefanywa nyingi za kufua, kuanika nje, sijui kuvaa jeans na nguo za kuvalia jeans ziko vipi na kadhalika, ili isionyeshe ile mistari. There's so many contents, lakini we come up with something. And let me tell you, ili nikupe confidence, kila kitu kimeshafanywa but hakijafanywa kwa namna yako. So usiogope kuwa repetitive, usiogope kurudia kitu chochote as long as umekirudia kwa namna yako. Usichukue maneno ya mtu, take the idea, just do yourself. Nadhani mwalimu alifundisha kuhusu kitu kinaitwa content repurposing. Mnakumbuka? You can repurpose someone's idea na wewe ukaifanyia kazi ikakupa matokeo.
Ndio.
So Farhia, think 360 and do something about it.
Nashukuru nimepata idea kidogo.
So tupeane assignment, right? Fausta. Fausta.
Mwalimu,
Naam.
nilikuwa nasema hivi naomba ututolee mfano na sisi tunauza nguo za mtumba.
Nguo za mtumba.
Eh.
Okay, Fausta, tunaposema tufikirie nyuzi 360, maanake ni kwamba fikiria kuanzia kwenye ufuaji. Je, ufuaji wa nguo za mtumba na nguo za China za Kariakoo unafanana? Hapana. Je, upasiji? Je, ni kweli hazidumu au zinadumu? Yaani kuna vitu ambavyo you can think nje ya kufikiria mtu kuvaa na kuvua. Yaani what else can you think? Hiyo ndio inafanya mtu anaona I can relate. Unajua kuna watu, Fausta, waamini mtumba ni nguo nzuri. Ni kweli eh?
Ndio.
Ni kweli,
Na kuna watu wanaamini mtumba ni nguo nzuri.
wapo wengi sana.
Kwa nini sasa usitutolee sisi ambao tunaamini kwamba lazima uende dukani ukanunue koti la event? Kwa nini nisije kwako nikalichukua nikaenda dry clean likafuliwa likapasiwa nikaenda kwenye event? Do you think nitakuwa unique? Vitu kama vile. Kwa hiyo tunaposema show, ina maana show everything in 360, like nguo ya mtumba. Je, mnajua 90% ya nguo zinazouzika sana duniani nguo za mtumba? Beyonce anavaa nguo za mtumba, wewe unavaa nguo za mtumba. Ni kwa sababu tu zimepasiwa zikapakiwa kwenye mifuko ukaletewa, lakini ni mtumba, kwa sababu mitumba mingine inakuwa na grade. Kuna grade ya mtumba ambayo imetolewa kiwandani ikatupwa tu ikakusanywa ikaletwa, na kuna grade ambayo imeshavaliwa ikaletwa, na kuna grade ambayo haijavaliwa ila ilikosewa kwenye kutengenezwa ikaletwa. So kuna ukisikia mtumba, sio nguo za misaada, ni nguo kabisa. So don't teach, show them, like show them in reality, yani what is happening.
Sawa mwalimu, nimekupata.
Yes, swali la mwingine before tujatoa assignment. Kama hakuna, here goes my assignment. Kuna kitu kinaitwa UGC content, mnakikumbuka? Mwalimu alikifanya UGC content.
Eh, tunakumbuka.
So nataka kila mmoja nitengeneze UGC content. UGC content, mind you, haimwambii mtu nunua wala nauza. The idea is not to force demand. The idea is to create a demand. Ku create demand na ku force demand ni hivi. Ku force demand ni kusema nauza 1 2 3 4, natoa kitu fulani fulani fulani, but to raise demand ni kusema do you know unaweza ukapata 1 2 3 4 5 6 7 ukifanya 1 2 3 4. Ku raise demand ni kusuggest kitu, kuforce demand ni kupush kitu. Watoto wanasema hey, jamani kazi mzigo umeshuka, mzigo umeshuka, ni unalazimisha demand. Ndio maana eventually watakaonunua ni wale ambao wanapata bei yako ni nafuu. Sisi Watanzania tunachojua ni soko la kulazimisha. Tumeshusha bei, jamani, sales sales sales. Kwa hiyo mwisho wa siku ni unaforce watu wanunue, but the right ni ku raise demand kwa kusuggest. Hivyo najua ukiwa na hii, ukipata hii, mbadala wa hii, uzuri wa hii, ubora wa hii, ile inamfanya mtu anasema ila kweli si niongeze ya pili. Kwa hiyo ana raise demand. Nadhani sijui tumeelewana. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuforce demand na ku raise demand. Katika content ambazo zina raise demand ni UGC content, na katika content ambazo zina force demand ni direct approach sales. Zile ndo zina force demand, like nimeshusha mzigo mpya jamani, msichelewe, mali zinakwisha. Wewe unajua watu wana matatizo kiasi gani? So you are just forcing demand, na ukiforce demand utaishia kwa wateja wanaosema bei yako ni kubwa, hauuzi kama fulani. But ukiraise demand they respect you, na hawatakwambia bei yako ni kubwa, watasema eh, najipanga nitakuja ndugu yangu, maana wewe ushakuwa tena. Kwa hiyo wanakuheshimu instead ya kukudhalilisha na mtu wa pili. Kwa hiyo sales ya ku raise demand itakupa more high end customers. Na mimi bana nina principle moja, mimi napenda high end customers. High end customers wana appreciate, wanaletana, lakini pia wanakuwa loyal, hawahami hami. Kutana na hawa average customers. Kwanza akija akianza kuomba na anaomba mpaka Yesu ashuke, nipunguzie, afu kuna shoga yangu nitamleta pia mfanyie fair, afu unajua mimi nimetoka mbali pia na kamfuko. So it will always always something they ask, they ask, they ask. Na siku moja ukimkubalia, siku ya pili kukataa, anakuchamba mtaani, anajishaua sasa hivi, si ndo tunanyenyewa na mimi na lako niletea siku moja ndo nimelipia kodi, kanilipia afya, chakula, kila kitu. Kweli, are you sure? Ni kwa sababu sio high end customer. High end customer ni wateja ambao wana appreciate. Na ni kwa nini wana appreciate? Kwa sababu haukuwa force, hawajakuforce, wamekuja kutokana na value wanaipata kwako. So tengeneza UGC content Nataka nitumie link, mimi nakagua jamani, nataka nikague each and every one of you content alioshare. UGC content ikionyesha, sio ikisema, ikionyesha bidhaa yako au huduma yako. Miriam, kama ni mshauri, ni kuone uko site unashauri watu. Hata kama umekosa mtu kumshauri, kaa na shoga yako mwingine, kaa pembeni, jifanyie mko hivi. Nataka nione in action. Umi, you need to do something about your product. Aika, najua wewe una a story to tell, but create a video. Najua mmeshafundishwa, create a video even from TikTok. Unajua zile video za kufanya hivi, alafu sema hiyo mnaiona hapo jamani, hii ndio process inaitwa dialysis. Dialysis ni kutoa damu na kuingiza nyingine. It's a very painful process. Usiombe Mungu. Elelele. You see Aika, people be like, thank God for this health I have. Oof. Kwa sababu we see the experience and we connect it from the reality. Kwa hiyo Aika, ule mkono mwenyanyua ushushe tu chini, ukwepi assignment na kuhusu. Everyone has to show something kutuonyesha uhalisia by creating user generated content. So each and every one of you ni assignment, ndio maana ngumu. Kuna mtu ashasema huyu duka huru tuonege tu.
Ndo mimi huyo.
Tuonege tu, tuone kwa kweli.
Mwalimu,
Naam.
nimefikiria kufanya hiyo assignment lakini sasa nina bidhaa ambayo ni viatu. Vile viatu ni logo hizo za watu hizo. Je, nikiwa nafanya hiyo assignment yangu bila kuongea chochote haitaleta shida au nibadilishe?
Ukivaa au mtu akavaa afu akaonyesha haina shida. Ila kama kama umevaa video ukaonyesha tu haina shida.
Nisishike. Sawa.
Alafu Umi, kama unauza kiatu, zungumza kuhusu uvungu mdogo na uvungu mkubwa. Hivi unajua kwa watu hawajui kuna viatu vinakuja watu wenye uvungu mkubwa na kuna viatu vinakuja watu wenye wana uvungu flat na kuna viko tofauti. Kuna mtu anakuambia nikivaa viatu nasikia miguu inaniuma, mimi napenda tu nivae ndala. Ni kwa sababu yeye labda hana uvungu. Watu hawajui, kuna lot of details za Umi you can share.
Mimi mwenyewe sijui.
Na wewe hujui?
Eh.
Yeto.
Mi coach, naomba tu rudie hiyo swali, yaani hata sijajua saidia nini cha kufanya.
Okay, aidha unauza saa.
Nauza saa, accessories.
Khaira, wewe si Muislamu?
Ndio.
Tunajua wateja wako wengi ni dini gani au jinsia gani au umri gani, unajua?
Yeah.
Majority ni dini gani?
Most of them wanachanganyika, kuna Wakristo, kuna Waislamu.
Nipe in numbers. Wengi ni wapi?
Muslim.
Now, chukua content idea hapa mwisho leo. Zungumza kesho kuhusu wale watu ambao wanavaa saa, wanapenda kuvaa saa, lakini shughuli zao labda wanashikashika maji sana, au kama ni Waislamu wanatia udhu sana. Sasa kila saa anavua saa, anaweka kwenye kile choo cha pale, afu anatia udhu, kaondoka kaiacha. Aya, nimeacha saa yangu bwana. Sasa waambie hivi, the importance of having water resistant watch ni kwamba huna haja kuitoa utie udhu, wewe unaendelea tu. Kwa hiyo masuala ya kusahau saa yamekui.
Kwa hiyo hapo naweza nikamtumia mtu anifanyie.
Unaweza kumtumia mtu au ukaingiza sauti au unaweza anything, just fikiria wateja wako, na sio lazima useme tu wanaotia udhu Waislamu. Unaweza kuzungumza hata Wakristo ambao wana shughuli zinazoingiza maji, unaweza kuzungumza na wapagani ambao wana shughuli zinaingiza maji, zungumza na anyhow, hadi Waisraeli waambie, lakini the point is tabu ni ya kuvua na kusahau. Mfano mtu ni dokta au labda ni mtu labda ni engineer au labda ni fundi gereji, anahofia ikiingia oil itachafuka au itakuwa mbaya. Mwambie hizi saa unaweza ukafua nguo kwenye mashine ile ukaingiza saa ikasafishwa ikatoka, ni safi, haingii maji, ifanye chochote. So that way mtu anaanza kufanya okay, so it's something kwao. Kinachofanyika biashara zinakuwa nzuri guys ni creativity, na creativity ni kwenye how you present your product. Be creative, utafanikiwa sana. Kuna mwingine ambapo ameshindwa kuelewa concept ya demonstration, kuonyesha kuliko kusema. He, Aisha, siku hizo nataka idea na wewe ehe.
Sitaki idea sana, nataka kuna kitu nikuulize. Kwa mfano sasa mimi hapo ndo nimeanza kufungua alafu ndo nimeanza kupost, yani hivyo nilivyoanza darasa ndo nimeanza na sijaipata mteja.
Naam.
Sasa Sasa hiyo inahitaji mteja, nitafanya vipi? Na hiyo inahitaji mteja
Unauza nini?
ambaye anaweza akananiliu. Sasa chupi, boxer, underwear.
Okay. Iko hivi, mteja wa kwanza wa biashara yako ni nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Ni experience gani mbaya ambayo you remember about any of the product unayouza, either experience ya ilokufunza, ilokuaibisha, fanya chochote. I want you to share it tomorrow. Just relate bidhaa yako na maisha ya watu. Show them. Labda kuna siku jamani ilikuwa 1 2 3 4. Jamani nakumbuka hii siku, share something about the experience kwenye hiyo bidhaa yako. Watu wanataka waonyeshe relationship ya bidhaa yako, huduma yako na maisha yao. So share a relationship kuhusu anything about your product. Hata kama una mteja, share. Mfano wanaweza katuambia sasa hivi hapa Salome, yani ilikuwaje ukaanza masuala ya urembo? Yani guys listen, let me tell you something. Mimi ni mrembo, nimejaliwa mashallah. Lakini kuna siku bana ule nani ile raise ile mafuta ya raise yale mgando. Yani nikosesha mimi mambo, nikaonekana kama vile si vipi. Nikasema hapana, lazima watu wapake vitu vizuri wapendeze. So like ila Salome ni chizi, lakini we are relating it like ila kweli unajua. Unajua usipopaka usipokuwa sop sop kidogo watu wanakuchukulia poa. So vitu watu wanaweza kurelate navyo sio picha za bidhaa, ni demonstration ya kitu, a story about that product inafanya mtu ana relate bila kweli, you understand? Kwa hiyo na wewe Aisha, share a story, anything about your product, utaona itapata more engagement kwa sababu it's so realistic.
Sawa.
Jamani, tumemaliza au kuna chingine?
Mwalimu, kwenye hiyo post tunayopost ni lazima yaani haitakiwi kuwa na sauti au tunaweka hizo voice over, yani unaweza ukawa unarekodi huku unaongea au unaweza hata ukaacha bila ukaweka tu maneno yale basi.
Naam. Okay. Unaweza ukaweka sauti, unaweza ukarekodi unaongea, fanya tu vyovyote tena vile ambavyo unaweza ukadeliver ujumbe wako vizuri. Lengo nataka tu uweze kudeliver vizuri. Any how utakavyofanya I'm okay, but nataka nione umedeliver vizuri.
Sawa.
Cecilia.
Mwalimu, ni kwenye hizo UGC ni mpaka uwe na client au unaweza ukaifanya wewe mwenyewe kama mwenyewe, au ni mpaka uwe na mtu ambaye labda anatumiaga product zako? Maana mi niliingia katikati, mi nauza hair product.
Sio lazima, sio lazima uwe na client. Unaweza kufanya mwenyewe kwa sababu unaweza ukademonstrate, let's say mfano mimi nauza vyombo kama labda Tea. So nitakachokifanya nitaenda nyumbani nitasema nikitoka kazini ninaweza vipi nikashughulikia mambo haraka haraka na watoto wakala na mimi nikala bila kuwa kero. So nitasema unaona hii pressure cooker huwaga naingiza vyakula vyangu naibana naingia bafuni. Nikitoka bafuni nijikaushe mpaka mafuta yamaliza, nikija hapa nakuta tayari pressure cooker ishafikisha dakika 15. Kwenda na dakika 15 tayari chakula kimeiva. Ninachokifanya nategua, natoa kitu kwenye rice cooker kimeshakuwa kule, natoa kwenye rice cooker naweka hapa. Hii imeshakanga samaki wangu mkavu, kabano kwenye pressure cooker, katoka hapa. Nachochukua, nachukua tu saladi zangu, siziivishi sana, nazipasha moja haraka haraka. Kwa hiyo within kuja nyumbani, kuingia jikoni kuweka vitu, kwenda kuoga, kurudi hapa, vitu vimeshaiva, niko tayari. Huu ndio umuhimu wa kuwa na bidhaa ambazo ziko modern. Yani mambo ni faster faster, hamna cha kuchochea mkaa, sio kuchochea kuni, faster faster. Unaona, kwa hiyo mtu anasema like wow, baby we should have this, you know. We're kind of busy, you know. We should have this. Napenda hichi. Kwa hiyo mtu ana relate Cecilia, anaona kabisa ila kweli unajua kuna sehemu unatoka kazini unaenda nyumbani saa 3:30. Mimi niagize chips tu. Kuna haja kula chips. You need to have one pressure cooker, samaki kwenye friji, mchukue mtie marinate mfunge, mweke hapo, kaoge. Wale umeweka kwenye rice cooker. Wewe umaliza ukija unachukua wale wako kwenye rice cooker, unaweka samaki wako unaweka pale juu. Kama utakula wali basi chukua samaki wako ule mkatie na salad kidogo au mboga mboga. Kwa mtu anasema like okay, kumbe hii inasaidia kuokoa muda. Kwa hiyo mtu ana relate. Tena najua mpata content hapo.
Nimepata za kutosha kabisa hapa.
Mimi tu ndo sijapata.
Anacheka huyo leo anaumia hadi mbavu huyo, anacheka balaa.
Coach, samahani, naomba niulize. Coach, naomba niulize.
Yeah.
Mimi naweza nika elezea story ya pregnancy yangu ilivyokuwa from mwanzo hadi mwisho.
Yes, actually that's the best content style kuja nayo.
Ila msinicheke jamani, picha nitakazoweka kwa maana pregnancy was pregnancy. Wanasema nini? Pregnancy will humble you, eh?
Hamna, ndio zitafanya vizuri sasa.
Tuone pua.
Sasa ukitengeneza true life story utapata mafans wengi kuliko unavyodhani. Ask me why.
Ehe, kwa nini?
Niliwahi kushare siku moja wakati nimeajiriwa kama field technician kwenye masuala ya minara. Mimi nilisoma computer engineer, so naweza nikawa na post safari yangu ya Sumbawanga. Oya, kuna siku nimefika Zanzibar, Wazanzibar wanasema hehe, we hebu tusimulie hele story ya Sumbawanga.
Nilifuatilia story, sijui iliishia wapi.
Unaona? Kwa hiyo ninachokwambia Aika ni ukishare a story, people love stories. Baadaye nitafundisha kuhusu story marketing. Story watu wanapenda kwa sababu Bible imesimuliwa, Qur'an imesimuliwa, mambo yote ya Mungu yamesimuliwa. Unafikiri Mungu kwa nini ameweka katika simulizi? Kwa sababu people love stories. Mfano ni wadiseni kitu, kwa nini niliita Duka Huru?
Hapana.
So Duka Huru ilikuwa ni mwaka, mnanisikiza wote? Ilikuwa ni mwaka, angalia mnavyoitikia kwa sababu ni story.
Tunasikia.
Story is always inawaleta watu. Story always, yani hata kama mtu kakasirika kanuna hivi, mwambie nikwambie kitu. Wakati fulani nilikuwa tunakuwa katika, na ndio maana katika watu wanafanya public speaking, kama kuna mtu anafanya public speaking, na ngomba nikupe hii siri, ukienda kwenye kuongea kwenye event yoyote, fungua na story. Ukipa tu mic hivi sasa fanya hello ladies and gentlemen, you look good tonight, you look amazing, look at your neighbor, say you look amazing. Ah, that's old school. Do this. Wakati na miaka 5, my dad look at me and say, hey, unajuaga wakati ule tunakuwa. Ukianza nako ka story tu, people be like wana relate, kwa sababu story is all about relating what you are saying. Cecilia naona umeshacheka, ishakuchukua. Ndio maana mimi ukinipeleka katika public speaking na yaani nitakupiga story hata ya Abunuwasi. Lazima, kwa sababu zile dakika 3 za mwanzo ndo zinatoka hooking people into my story. Sasa how do I hook you? Nitaanza tu. Kulikuwa kuna watu 6 walisafiri siku moja mji wa mbali. Ni kile ilikuwa lazima ukisafiri mji mzima ujue. So hata kama unafanya jambo lako utasema like, who is this guy? What is he saying? You listen. Then from there sasa nikishawa draw wote katika story, naanza kabisa, hey, my name is Shams Ramadhani. I'm a social media and brand psychologist. Naanza yako yote isikilizwe, huduma yako isikilizwe. Aika, anza na hivi. Tena ongeza kitu kinaitwa empathy. Marketing empathy ni muhimu sana. Aika, piga like this. Guys, so this is my story and I'm sorry I'm getting a little bit emotional. So it was like, sorry.
Nisije nikaanza kucheka kabla.
It's tough for me because it's actually happened to me, and I just want to share so you can understand and you know how to get there. So it was me.
Kwa hiyo mwalimu, siku zile ulikuwa ulivyokuwa unalia ulikuwa unatuektia.
Basi
Hey, yani nilikuonea huruma.
kaa kwa kutulia sasa, kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia sasa, kaa kwa kutulia. Jamani, usiku mwema la msiki.
Hey.
Mwalimu, tutupa stori ya duka huru.
Hapana, kuna vingine vya Susu vitu vingine.
Mwalimu, hujamaliza stori ya duka huru, hujamaliza mwalimu.
Ah, no. Nilikuwa nataka ni wa trap wakuwa na stories, sikutaka kushare.
Mwalimu malizia tu.
Mwalimu, si ungetupa tu kwa nini duka huru?
Basi session kwa sababu nimeanza leo, tuko bado relax, peana session, lakini you see how stories zinakuwa na nguvu eh. Aika ukianza part 1 na kijichozi kidogo, nyingi za hapa nyingi unakuta hey, nyingi. Part 2 utasikia tu hivi, yani kabla hujaanza kuongea watu washaanza, wewe mnyamaza, huyu dada ananicheka huruma. Wataanza kusikiza, wakisikiza the next part usishare story, share kitu like, hey guys, it's Wednesday, you gotta look amazing. Wednesday is a good day. Connect with Earth. Go somewhere. It's the mirror. Very amazing, you know.
Look me, I look the mirror post. They'll be like, wow, at least you are happy. Wow, I like you. They will relate ile story uliosema ya kuhuzunika. After they will see you now you're happy and confident, they'll be like, yeah, go girl, go. Here you go, Aika, go Aika, go. You know, kwa sababu people love to relate things. Sasa ukianza kwa kuelezea a story with a little bit of empathy, they'll be like, they will connect in emotional level like, jamani. Ndio maana hata sasa hivi binti yote anayefanya biashara mtandaoni, ukitaka kufanya watu wanunue, anza tu hivi. Jamani wapenzi, naomba niseme kitu kimoja. Tunajituma sana sisi wanawake, tunajipambania. Lakini asielewi. Nyumbani mara unaambiwa sijui hivi, unaambiwa na kiburi, ukija hivi mume naelewi. Yani vitu vingine vinakatisha tamaa. Ya posti. Done. Watakuja wenzako pale, wahanga wenzako. Yani mimi nashangaa. Kwanza mume mwenyewe nataka nimwache. Mwingine, yani mama mimi, yani ndo kabisa utaona unawashika kibao pale chini kwa sababu watu wanataka kuwa in the emotional level. Yani ukigusa emotion zao tu wako. Ndio maana unaona wenzetu wazungu wanajua sana kucheza na emotions. Wao wanacheza sana na emotions. Wa celebrities wao, viongozi wao, they tap in our emotions. Mtu anakuja Tanzania anafanya, oh yeah, we are just fighting against AIDS and try to provide for their family. We are, ukisikia unasema, oh, look at these people jamani. Tumona Mungu wewe, wanachukua Tanzania wanaishia hapo uone. Kwa sababu they need to tell something.
Jamani mwalimu.
Utakuja kushtuka, unajua ni wapi Aika? Unasikia tu hivi, twiga ameonekana China. Kapandaje ndege shoga yangu? Aligongaje? Stamp jamani, alipitaje pale airport? So ndo you wonder. Kumbe wakati jamaa anasema, oh yeah, we just started touching that in Tanzania. Ndege inapandisha wanyama wanaondoka. So the idea is, if you really want to sell something, tengeneza a relationship between what you're selling and what is happening in the society. Aika, what happened to you, yani it's a very good tactic kwenye kuiuza sasa hivi. Vaa ule uhalisia. I know sasa hivi ma experience imepungua, japo sio haijapungua sana, lakini you're not like
Nimedokumenti zote mwalimu, yani from the beginning, kila kitu, pictures, videos, yani kila kitu nacho.
Na ulishaelekezwa namna ku overlay video. Tumia ile pale, sema so unaweza ukaona hapo hivi this process, utaona tu watu wanafanya jamani jamani, tena utashangaa watu wana share huko. Kina Juma wanatafutaga content, Juma Lokole atatafuta, hata atakuta video yako, atapost, ataandika jamani, kina dada mna la kujifunza hapa. Yani wewe utakuta tu share huko viral huko. Umi, umeona dada yetu wa kile kimfuko cha kwenye chupi iko viral everywhere, mara si udakunana na post mara everywhere.
Yeah, kwa kweli, kwa kweli.
Jamani, the class was lovely and it is lovely, but lazima tulale. Basi next session nitakufundisha kuna principles of marketing and sales, na principle moja wapo nitakufundisha inaitwa anchoring, decoy price, ya tatu inaitwa the blind zone. Ziko tatu, kuna anchoring, decoy price na blind zone. Tafundisha the next session, alafu tuta connect hii hapa na ile pale, then we'll see what you can get. The point is session hii jamani, tuuze. Session hii sales zipande. So start by doing the assignment. Mimi ukifanya assignment nikipenda nakwambia tu collaborate, lakini sasa nikiona huyo hujigusi kabisa, ai, nani akutaje hadharani mwenyewe unafanya mafinyo finyo. Fanya vizuri tujisifie. Alamsiki.
Usiku mwema coach.
Bye.
Jamani, Coach Nisa hayupo.
Bye coach.
Nani akamtagi coach kule atuangalizie kazi yetu.
Hayupo. Yeah, si ndo natakiwa tuangalizie afu ndo ipostiwe.
Imepostiwa moja, tumepost tuone the way itakavyokuwa. Si tumtag kabla hajani.
Mbona mi sijaona tag kwangu?
Hata mimi sijaona invite. Si kuni invite collaboration au
Sijaona invite eh.
Nani na nani?
mimi Cecile
Imepostiwa ipi?
Elegance Point sijaona.
na Neina Naturals.
Hata mimi sijaona.
Ameposti Jada ile ya kwao,
Ipi imepostiwa kwani?
ile ya Jada, ile ya pili
Ah, okay.
Ah, mbona mi
ya group namba
Sisi ya kwetu ni ya kwanza.
sijaona?
Jamani, sisi nani anaposti ya kwetu?
Na amna, lakini tuliomba kwamba tukiposti zote mbili tutagiwe kama tulivyo, ili tuone zote mbili, yani zote mbili ziende viral kote kwa watu wote.
Basi
Na
Itakuwa basi labda
mtutagi na
aliyeposti ni nani?
amesahau,
wengine pia tu nani.
Labda tumuulize coach kama inawezekana, kama kitu kishapostiwa kinaweza mtu akaongezea kuongezea tag. Coach Dukahuru tusaidie, au kashatoka?
Ameshaondoka.
Naona yupo lakini kazima.
Chosoma jamani.